Na mtazamaji, ndapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujili hivi sasa. Mtandao wa YouTube umesitisha rasmi chaneli ya kanisa kuu la mwinjilisti wa televisheni kutoka Nigeria TB Joshua kwa kukiuka sera zake za matamshi ya chuki. Hatua hiyo inajiri wiki kadhaa baada ya uchunguzi wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC na Open Democracy kufichua ushahidi wa kuenea kwa unyanyasaji wa kingono na mateso yaliyotekelezwa na mhubiri huyo. Emmanuel TV ilichukua jukumu muhimu katika kuimarika kwake kutoka kuwa mchungaji wa ndani hadi kuwa nyota wa kimataifa. TB Joshua alifariki mnamo mwaka 2021, lakini kanisa lake la Synagogue Church of All Nations SCOAN sasa likiongozwa na mkewe Evelyn Joshua. Kanisa halijazungumza lolote kuhusu kuondolewa kwake, lakini limesema madai ya awali ya makosa hayo hayakuwa na msingi wowote. Emmanuel TV ilikuwa na wafuasi zaidi ya nusu milioni kwenye YouTube na mamia ya mamilioni ya maoni. Hii ni mara ya pili katika kipindi cha miaka mitatu kwa kituo chake cha YouTube kusimamishwa kufuatia ukiukaji wa awali wa miongozo ya jumuiya ya mfumo huo. Kama sehemu ya uchunguzi na BBC, Open Democracy ilichanganua uwepo wa Emmanuel TV mtandaoni na kupata angalau video 50 za matusi kwenye YouTube. Timu yao iliyoripoti video hizo kwa YouTube na akaunti ilisimamishwa tarehe 29 mwezi Januari. Katika maoni kwa BBC, jukwaa la kushiriki video linalomilikiwa na Google lilisema Emmanuel TV imesitishwa kwa kukiuka sera za matamshi ya chuki. TB Joshua alisifika kwa huduma zake za uponyaji na akarekodi mamia ya huduma ambazo zilidai kumwonyesha akiwaponya walemavu wa mwili na wagonjwa sugu ambazo washiriki wengi wa zamani wa kanisa hilo wamezikataa. Maudhui ya Open Democracy yaliyoripotiwa ni pamoja na picha za Emmanuel TV za watu walio na matatizo ya afya ya akili wakiwa wamefungwa minyororo, kesi za taarifa potofu za kimatibabu na mifano ya kampeni za kupaka matope wanawake waliozungumza kuhusu unyanyasaji wa kingono wa TB Joshua. Chaneli ya satellite ya Emmanuel TV ilirushwa tarehe 17 Januari na MultiChoice, kampuni ya Afrika Kusini inayoendesha huduma za satellite maarufu za DStv na GOTV. Kwa miaka mingi chaneli hiyo ilikuwa mojawapo ya mitandao ya Kikristo yenye mafanikio zaidi ulimwenguni, ikitangaza kwa mamilioni ya watu duniani kote. Kufuatia kuchapishwa kwa uchunguzi wa BBC kuhusu TB Joshua, wachangiaji kadhaa wamezuiliwa na akaunti za kanisa na Emmanuel TV mtandaoni. Akaunti hizi pia ziliripotiwa kwa YouTube na Open Democracy, lakini hazijaondolewa. YouTube na majukwaa mengine ya mitandao ya kijamii yamechunguzwa vikali katika miaka ya hivi karibuni kutokana na sera zao za usalama mtandaoni. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusi ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.